الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 12 ya mwezi huu mtukufu wa Rajab Mudhar mwaka 1447, sawa na tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 miladia. Naendelea na sharh usuli sunna lisheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullah: huna ahadithu asuquha lakum hatta tusajjal. Hapa kuna hadithi nyingi nazitaja ili zisajiliwe. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: kanat banu Israila tasusuhum al-anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun wa innahu la nabiyya ba'di wa satakunu khulafa fatakthur. Qalu wama ta'muruna? Qal fu bi bay'ati al-awwal fal-awwal wa a'tuhum haqqahum fa inna Allaha sa'iluhum amma istar'ahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii aliyopokea Imam al-Bukhari fi sahihihi, kanat banu Israila tasusuhumul anbiya, walikuwa Banu Israil wakiongozwa na mitume. Mitume walikuwa wakiwaongoza Banu Israil. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun, kila anapofariki mtume hukaa badala yake mtume mwingine. Wa innahu la nabiyya ba'di, na hakika hakuna mtume mwingine baada yangu. Wa innahu la nabiyya ba'di, na hakika hakuna mtume mwingine baada yangu. Wasatakunu khulafa fatakthuru, watakuwepo na makhalifa na watakithiri makhalifa hao. Qalu wama ta'muruna, masahaba wakamwambia mtume, watuamrisha nini? Qala fu bibai'ati al-awwali fal-awwali, tekelezeni bai'a, ahadi ya khalifa wa mwanzo kisha anayefuatia huyo wa mwanzo. Wa a'tuhum haqqahum, na wapeni haki zao. Wa a'tuhum haqqahum, wapeni makhalifa haki zao. Fa inna Allaha sailuhum amma star'ahum, kwani Allah atakwenda kuwauliza wale waliokuwa wakiwaongoza. Makhalifa, maraisi, viongozi watakwenda kuuliziwa kuhusu raia wao waliokuwa wakiwaongoza. Tupo katika mlango wa ta'atu walii al-amr, kumtii kiongozi, ta'atu ulati al-umur, kuwatii viongozi. Idhan yaqulu sallallahu alaihi wasallam, kanat banu Israila tasusuhum al-anbiya, Banu Israil walikuwa wakiongozwa na mitume. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun, kila anapofariki mtume hukaa badali yake mtume mwingine. Wa innahu la nabiyya ba'di, mtume anasema na hakika hakuna mtume mwingine baada yangu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Kwa hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasatakunu khulafa, watakuwepo makhalifa, fatakthuru, watakithiri. Qalu wama ta'muruna, masahaba wakamwambia Mtume, Unatuamrisha nini kwa makhalifa hawa? Qala fu bibai'ati al-awwali fal-awwali, tekelezeni ahadi ya khalifa wa mwanzo kisha anayefuatia huyo wa mwanzo. Wa atuhum haqqahum, na wapeni haki zao makhalifa viongozi. Na katika haki za viongozi ni kuwasikiliza na kuwatii fi ghairi maasiya, ni kuwasikiliza na kuwatii fi ghairi maasiya. Fa inna Allaha sailuhum amma star'ahum, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwauliza siku ya Kiyama na wale raia wao waliowaongoza. Je, waliwafanyia uadilifu raia wao? Je, hawakuwanyanyasa na kuwadhulumu raia wao? Watakwenda kuulizwa viongozi hao siku ya Kiyama. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, kaifa inna Allaha sailuhum amma star'ahum ma qala hasabuhum hasibuhum thawiru alayhim ukhruju khudhu haqqakum. Allah hakusema inna Allaha sailuhum amma star'ahum. Vipi Allah anasema Allah atakwenda kuwauliza kuhusu wale raia waliowaongoza? Hajasema hasibuhum, wafanyieni hisabu viongozi hao. Hajasema thuru alaihim, wapendueni makhalifa hao. Ukhruju, tokeni katika toa yao. Khudhu haqqakum, chukueni haki zenu. Hajasema hivyo. Qala lianna ba'd ath-thawriyin min kibari haulai ath-thawriyin yaqul ma nantadhiru al-faraja yatina min as-sama. Hawa wakubwa wa mapinduzi wanaodai kwamba wataka kuwapindua viongozi, wakubwa wao wanasema ma nantadhiru alfaraja yatina min as-sama, hatungojei faraja itoke mbinguni. La budda an na'khudha haqqana biaidina, lazima tuchukue haki zetu kwa mikono yetu. Hao wanaharakati wanaopenda maandamano na kuwaasi viongozi kwa maandamano hayo, haya ndiyo maneno yao, lazima tuchukue haki biaidina, kwa mikono yetu. Ayuha aljamahir khudhu haqqakum biaidikum, wanaambia watu, enyi makundi ya watu, chukueni haki yenu kwa mikono yenu. Innahu lan tumadda ilaykum ayu yadin bihadha alhaqi, hautanyooshwa kwenu mkono wowote kwa haki hii. Haya ni maneno ya kina nani? Hao wanaharakati wanaodai mapinduzi kwa viongozi, wanaodai viongozi hawafai, viongozi madhalim. Haya ndio maneno yao. Qala la ghairata ala dini llahi wa ala al-umma, si kwa sababu ya ghira na wivu juu ya dini ya Allah na wivu juu ya umma. Wa aghyaru nnasi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye wivu sana katika watu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala li Sa'din wallahi ana aghyaru minka wallahu aghyaru minni. Mtume alimwambia Saad, na apa kwa Allah, mimi nina wivu zaidi katika dini kuliko wewe. Wallahu aghyaru minni, na Allah ana wivu zaidi kuliko mimi. Lamma qala Saad araaita in wajadtu rajulan ma'a zawjati ati bi arba'ati shuhud, wakati Saad alipomwambia Mtume, waonaje mimi nikimpata mwanamume pamoja na mke wangu? Araaita in wajadtu rajulan ma'a zawjati, unaonaje mimi nikimpata mwanamume pamoja na mke wangu? Ati bi arba'ati shuhud, nende nikatafute mashahidi wanne walioona kile kitendo. Mwelewa? Lakini asema je, mimi nikimpata mume pamoja na mke wangu Lazima nikatafute mashahidi wanne, nisimfanye chochote yule mwanamume, nikatafute mashahidi wanne walioona kile kitendo. Ushafahamu? Mfahamu eh? Akasema wallahi la adribannahu bisayf ghaira musaffih, na hapa nitampiga kwa upanga bila kumsamehe huyo. Akimpata huyo mwanamume na mke wake, nitampiga kwa upanga bila kutafuta mashahidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu na mke wake. Sawa sawa. Wivu ni dini, umeelewa? Wivu ni katika dini. Wale wa magharibi hawana wivu kwa sababu ya kula nguruwe, kwa sababu ya kula nguruwe. Nyama ya nguruwe inaondoa wivu, unanielewa? Ndio maana wale wazungu mke wake achukuliwa pale afurahi, wachukua huyo, kesho basi utaniletea. Hawana wivu. Idhan qala, Mtume akasema ataajabuna min ghairati Saad, nyinyi mnashangaa mnastaajabu wivu wa huyu Saad. Wallahi la ana aghyaru minhu, na hapa kwa Allah mimi nina wivu zaidi kuliko huyu. Wallahu aghyaru minni, na Allah ana wivu zaidi naye kuliko mimi. Min ajli dhalik harrama alfawahish, kwa ajili hiyo ndiyo Allah ameharamisha mambo haya machafu. Unaelewa eh? Farasulu saa sallam ghayurun ala dinillah, Mtume saa sallam ni mwenye wivu sana juu ya dini ya Allah. Wa ghayurun an tatafasha almunkaratu walfawahishu, na ni mwenye wivu sana kuenea mambo ya munkar na mambo machafu. Aghyaru minna, ana wivu sana kuliko sisi. Wamaa dhalik yaqul, pamoja na hayo Mtume anasema a'tuhum haqqahum, wapeni hao viongozi haki zao. Fa inna Allaha sailuhum amma starahum, kwani Allah atakwenda kuwauliza kuhusu hao raia wanaowaongoza. Qala lasta anta alladhi tuhasibuhu, si wewe unayemuhisabu huyo kiongozi. Lasta anta alladhi tuhasibuhu, si wewe unaomfanyia hisabu huyo kiongozi. Insahu bil ma'ruf, mpe nasaha kwa wema. Kiongozi akikosea mpe nasaha kwa wema. Insamia, akisikia nasaha hizo vizuri. Wa illa, vinginevyo asiposikia, addaita wajibaka, umeshatekeleza wajibu wako wa kumpa nasaha. Kama unaweza kumfikia kiongozi ukampa nasaha, mpe nasaha za siri. Shika mkono wake kama ilivyokuja katika hadithi, shika mkono wake umpe nasaha za siri, hivyo unamfanya ni makosa kadha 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 kadha, wamueleza yale makosa yake kwa siri. Sio simame msikitini juu ya mimbar wampa nasaha kiongozi wala hayupo hapa, wampa nasaha nani sasa? Hiyo ni kashfa, si nasaha. Umeelewa? Kiongozi hapewi nasaha msikitini wala kwenye mihadhara. Kiongozi anafuatwa kwa siri, unampa nasaha. Wewe huwezi kumfikia, kuna wanaoweza kumfikia, mawaziri wake, magavana wake, wale wampe nasaha. Sio wewe ni daia wasimama juu ya mimbar wamkashifu kiongozi. Hiyo sio nasaha, hiyo ni kashfa, ni haramu kufanya hivyo. Ndio kumwasi kiongozi huko, ndio ukhawariji huo. Makhawariji si ilikuwa wanakutokana viongozi, ilikuwa hamjakuja hapa yenyewe, hamjakuja kuwasikia makhawariji wanavyotukana viongozi misikitini, ilikuwa hampo hapa yenyewe. Kulitokea kundi la makhawariji hapa hapa Mombasa, umeelewa? Kama tusi viongozi wanatukanwa juu ya manabir, makhawariji hao wako wapi sasa hivi? Wako wapi? Ndio dawa yao hiyo makhawariji. Wako wapi sasa hivi? Walikuwa wapiga watu bwana bure bure, umeelewa? Wapiga watu bure bure. Mimi waliniita siku moja, ustadhi, wewe tumesikia Umesema shekhe fulani yuko motoni, mmoja katika viongozi wao, Wewe ulisema yuko motoni yule kiongozi wetu. Ah, wapi? Nilisema wapi? Oh, Masjidi Ziwani. Kabla hujapata misikiti ilikuwa tusali pale Ziwani, msikiti ule wa Hindi wale wa Tablighi, unaelewa? Katufanya mihadhara pale pale. Saa nyingine wapo kule Tablighi wapika vitunguu vyao, na sisi tuwafanyia radi hapa pale Ziwani, mpaka walipovunja wale wakajenga msikiti wao wakatuondoa. Kwa hiyo walinifuata makhawarij wakanambia hivyo, wewe umesema kiongozi wetu yuko motoni. Ah, wapi? Mna ushahidi? Ah, tumesikia. Leteni ushahidi, leteni ushahidi. CD zipo, leteni ushahidi. Mimi nimesema hivyo sababu manhaji yetu haisemi hivyo. Huwezi ukasema fulani yuko motoni au fulani yuko peponi. Fi al-Bukhari babu la yaqulu fulanun shahid au la yuqalu fulanun shahid. Pia huwezi ukasema fulani yuko motoni, huwezi ukasema hivyo. Unielewa? Ni haramu kusema hivyo, siwezi nikasema hivyo. Wakaondoka wakaenda zao makhawarij. Kwa hiyo manhaji yao sio sahihi. Makhawarij manhaji yao ni manhaji ya kimakosa, si manhaji ya Waislamu. Idhan lasta anta alladhi tuhasibuhu, si wewe unaomfanyia hisabu kiongozi. Insahahu bil ma'ruf, mpe nasaha kwa wema. Insamia, akisikia nasaha vizuri. Wa illa, vinginevyo, addaita wajibaka, umeshatekeleza wajibu wako. Wa alaika bisabri, jilazimishe kusubiri, jilazimishe kusubiri. Kiongozi akiwa ni asi, akiwa ni dhalim, Waislamu watakiwa wasubiri, wasitoke katika taa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul as-sabru ala jawri al-a'imma aslun min usuli ahli sunna wal jamaa. Kusubiri dhulma ya viongozi ni msingi katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. As-sabru ala jawri al-a'imma aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa. Kwa lazima kusubiri. Utapata kiongozi gani ambaye hana makosa sasa hivi? Ha? Kiongozi gani asiyekuwa na makosa duniani? Nani? Kiongozi gani? Itakuwa ni malaika au si binadamu basi. Umeelewa? Lakini binadamu wote wana makosa. Qala maadama yusalli, muda kwamba anasali. Nahnu la naqulu hadha min indi anfusina, sisi hatusemi haya kutokana na nafsi zetu. Lakin hadhihi thaqilatun ala masami'i haula, lakini haya maneno haya ni mazito juu ya masikio ya hawa. Washaqatun ala nufusihim, na ni mazito kwa nafsi zao. Hayo ya kusubiri, kusubiri dhulma na viongozi kwa watu wengine ni mambo mazito sana. Qala taala fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na hapa kwa Mola wako hawawezi kuwa ni waumini mpaka wakufanye wewe ni hakim katika mambo ambayo wamekhtalifiana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate uzito katika nafsi zao kwa hukumu hiyo uliyohukumu. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha kwenye hukumu yako. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Kwa hukumu ya Allah, hukumu ya Mtume, wajibu wetu ni kujisalimisha. Hatuna haki ya kupinga hukumu ya Allah na hukumu ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yunadawna bilhakimiyya thumma la yuhakkimuna Allah wala yuhakkimuna rasul Allah, wanalingania hakimia, yani kwamba hukumu ni ya Allah peke yake. Makhawarij wanalingania hivyo kwamba hukumu ni ya Allah peke yake, lakini hawamwekei, hawafanyi hukumu ya Allah wala hawafanyi hukumu ya mtume wa Allah.
Ahlul bid'a yaquluna bilhulul wa wahdati alwujud wa yukaffiruna al-umma wa yaquluna bi khalqi al-Quran la yuhakkimuna hukma Allah. Watu wa bid'a wanasema hulul. Hulul ni kuingia Allah katika kila kitu. Allah yuko ndani ya kila kitu. Unaelewa? Hiyo inaitwa al-hulul, aqidatul hulul. Ni aqida ya kikafiri kwamba Allah anaingia katika kila kitu. Hiki kitabu kina Allah, hii meza ina Allah ndani yake, unaona, miti ina Allah ndani yake. Hii ni aqida ya kikafiri, hulul. Kadhalika wahdatul wujud, kila kitu ni Allah. Wahdatul wujud nayo ni kila kitu ni Allah. Itikadi nyingine ya kikafiri. Wayukaffiruna al-umma, watu wa bid'a wanakufurisha umma wa Kiislamu, ndio hao makhawarij. Wayaquluna bikhalqi al-Quran, watu wa bid'a wanasema kwamba Qur'ani imeumbwa. La yuhakimuna hukma Allah, hawafanyi hukmu ya Allah, hawahukumu hii hukmu ya Allah. Wala yarlauna arrujua ila hakimiyati llah fi mithli hadhihi alqadaya, hawaridhii kurejea kwenye hukmu ya Allah katika mfano wa masala haya. Fahum min abadi nnas, wao ni katika watu walio mbali sana na hukmu ya Allah. La hukma illa lillah, la hukma illa lillah, maneno yao, hakuna hukmu isipokuwa ya Allah, hakuna hukmu isipokuwa ya Allah. Wa hum min ashaddi nnasi tamarrudan ala hakimiyati llah, wanasema hivyo na kati wao ndio watu wagumu sana kwa tamarrud na kwa kibri na kutekeleza hukmu ya Allah. Wa anil ihtikami ila rasulillahi alayhi salatu wassalam, pia kuhukumu kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hadhihi alahadith hadha laib, je, hadithi hizi ni mchezo? Indahum hadha ta'yidun lilkuffari walmalahida, kwao hii ni kuwapa nguvu makafiri na kuwaayid malahida, watu walio na upotofu.